Rabsha na vurugu zilishuhudiwa katika uzinduzi wa chama cha Democracy for the Citizens Party DCP kinachoongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya kundi la vijana kuvuruga mkutano huo. Watu kadhaa wakiwemo wanahabari watatu walijeruhiwa huku walinzi wa Gachagua wakilazimisha wanahabari kufuta kanda za video walizorekodi kufuatia vurugu hizo na vifaa vyao vya kazi kuchukuliwa kwa muda. Melita Oletenges anatuanzishia taarifa zetu.
Milio ya risasi ilitamba katika hafla ya uzinduzi ya chama cha Democracy for the Citizens DCP. Walinzi wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakifyatua risasi hewani kuwatawanya vijana waliotaka kuvuruga mkutano huo. Lakini vijana hao waliokuwa nje ya lango kuu walirusha mawe na ghafla hali ikawa si hali. Sio tu kwa vijana hao, lakini pia kwa wanahabari ambao walikuwa kazini. Wanahabari waliokuwa wakipiga picha za jamaa huyu anayedaiwa kuwa miongoni mwa vijana waliotaka kuvuruga mkutano huo alipokuwa akipokea kichapo cha mbwa kutoka kwa walinzi wa Gachagua. Lakini ghafla katika machafuko hayo wanahabari walitishwa kwa bunduki. Mbali na kufyatuliwa risasi hewani kukihatarisha maisha ya watu wanaoishi katika nyumba zilizoko karibu na makao makuu ya chama hicho kipya. Wanahabari watatu walijeruhiwa katika ghasia hiyo na hata kulazimishwa kufuta kanda za video walizorekodi na vifaa vyao vya kazi kuchukuliwa kwa muda. Brian Tuva wa runinga ya KAS anauguza majeraha usoni na kichwani. Mpiga picha wa kampuni ya Standard Nebat Saisi pia akijeruhiwa vibaya na pia mwanahabari mwingine akiuguza majeraha mabaya. Uvamizi huu dhidi ya wanahabari ukileta taswira mbaya katika uzinduzi wa chama cha DCP japo walikuwa kazini. Waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen akidai kwamba vurugu hizo zilisababishwa na wafuasi wa Gachagua waliokuwa wakidai pesa zao.
Investigation indicate that some of the supporters who were invited to come for this function were expecting to be paid some amount, and as a result of fighting over those resources, there was a melee which unfortunately led to some kind of a stampede. And unfortunately, we hear that some of the journalists who were there to cover the event were also caught in the melee.
Ghasia hizi zinajiri mwezi mmoja baada ya Gachagua kudai kuwa maisha yake yamo hatarini baada ya misururu ya mashambulizi katika mikutano kadhaa aliyohudhuria.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amezindua chama chake cha Democracy for the Citizens Party DCP leo, akiahidi kukitumia kumtimua Rais William Ruto kutoka mamlakani mwaka 2027. Gachagua alikiteua kikosi cha viongozi 27 kuongoza chama hicho chini ya wenyekiti wa David Mingati, huku Cleophas Malala akitajwa kuwa naibu mwenyekiti. Emmanuel To ana taarifa hiyo.
Alipanda jukwani tayari kutambulisha meli ya kisiasa itakayomvusha kwenye mawimbi ya kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2027.
DCP.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akisema chama hicho cha rangi ya kijani kibichi na nembo ya vidole kwenye sikio kitawasikiza Wakenya na kuleta mageuzi.
Kenyans have told us boldly to form a political party that will form an inclusive and a listening government, a government for the people, by the people.
Gachagua akitangaza kikosi cha watu 27 watakaoongoza chama hicho. Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala akiteuliwa naibu kiongozi wa chama, Hesbon Obanga katibu mkuu na David Mingati akiwa mwenyekiti. Wandani wengine wa Gachagua wakiangukia minofu ya chama, aliyekuwa waziri wa kilimo Mithika Linturi akikabidhiwa uratibu wa chama, aliyekuwa mwakilishi wa kike wa Laikipia Cate Waruguru akitangazwa kiongozi wa wanawake nchini, Maina Kamanda akitawazwa kiongozi wa baraza la watu mashuhuri chamani, Gachagua akimwelekezea makombora Rais Ruto.
I'm a truthful man and an honest man. I keep my word and my promises. I detest lies. And that is why I disagreed with the liar number one.
Tumesema kwamba tutazidi kusikiza Wakenya. Wakenya wakisema jambo, sisi tunafata yale ambayo Wakenya wanasema, sababu hii ni chama chao. Wakenya wakisema kwamba hawataki hii mfumo ya SHA, wanataka turudi katika ile NHIF, basi tutasikiza Wakenya.
Gachagua sasa anatarajiwa kuzindua rasmi chama hicho mwezi Juni mwaka huu. Baadhi ya viongozi wakiwemo Malala na Linturi wametangaza kugura chama cha UDA. Na baada ya kuzindua chama chake cha DCP, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa ameahidi kuanza ziara kote nchini kunadi chama hicho, akiahidi kuwasikiza Wakenya.
Uhusiano kati ya Kenya na Marekani ipo kwenye mizani huku Marekani ikitishia kuangazia upya uhusiano huo kufuatia matamshi ya Rais William Ruto alipokuwa kwenye ziara rasmi nchini Uchina mwezi uliopita. Bunge la Seneti la Marekani limesema kuwa Kenya inazidi kupuuza makubaliano ya awali na Marekani kwa kuendeleza usuhuba na China. Stephen Letoo ana taarifa hiyo.
Huenda uhusiano kati ya Kenya na Marekani ukakatika hivi karibuni baada ya Rais William Ruto kutoa matamshi ambayo yamekasirisha taifa hilo alipozuru taifa la Uchina. Seneta Jim Risch wa Marekani, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya Seneti kuhusu masuala ya kigeni, ameliambia bunge hilo la Marekani kuwa Rais Ruto amekuwa akitoa matamshi yanayohujumu uhusiano wa Kenya na Marekani. Rais Ruto akihutubia chuo kikuu cha Peking, Beijing, China, alisema kuwa China ni zaidi ya marafiki na Kenya na wenye azma moja ya kubuni utaratibu mpya wa kimataifa.
Kenya and China are not merely trade partners. We are co-architects of a new world order, one that is fair, inclusive, and sustainable.
Matamshi haya ya Rais Ruto yakiwakera wa Marekani ambao sasa wanadai kuwa uhusiano wao na Kenya unayumba.
Many African nations maintain troubling ties with China, including key national security partners. Just last month, President Ruto declared that Kenya, a major non-NATO ally, and China are co-architects of a new world order.
Marekani inadai kuwa Kenya ni baadhi ya mataifa ya Afrika ambayo yanazidi kukiuka makubaliano na mikataba ya mataifa yasiyo washirika wa NATO.
It's time to reassess our relationship with Kenya and others who forge tight bonds with China. And it isn't just an embracement of China, but also the, quote, new world order, end quote.
Hadi kufikia sasa, wizara ya masuala ya nje inayoongozwa na Musalia Mudavadi haijatoa taarifa kuhusu mtafaruku wa uhusiano kati ya Nairobi na Washington.